Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii wa Bongo Movie upande wa vichekesho, hapa namzungumzia bwana mkubwa Clam Vevo bana kumtingisha bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media. Hii ni baada ya Clam Vevo bana kuweka wazi ukaribu wake na mwanadada Zuchu kutokana na kile ambacho alikizungumza Zuchu kusema kwamba hana mpango na wala hataki kuolewa tena na bwana mkubwa Diamond kutokana na yale ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii ambaye amemchosha mwanadada Zuchu kwamba amekuwa aking'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akilazimisha ndoa kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa Zuchu kama vile amechoka hivi na kutangaza kusema kwamba hana mpango wa kuolewa na bwana mkubwa Diamond, licha kuwa mwenye Diamond aliweka wazi kusema kwamba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya hizi vuta nikuvuta kutoka jamii baina ya Diamond na Zuchu bana, msanii wa Bongo Movie upande wa vichekesho, hapa namzungumzia bwana mkubwa Clam Vevo kama nilivyokuambia hapo bana, ameamua kumtingisha Diamond kwa kuweka wazi ukaribu wake na mwanadada Zuchu kwa kusema kwamba kwa sasa yeye na Zuchu wanawasiliana na soon as possible ataenda kufunga ndoa na Zuchu, kwa kwamba Zuchu ndiye mwanamke ambaye chaguo la moyo wake, na ndio maana Clam Vevo mpaka hivi sasa ameamua kubaki single akimvumilia mwanadada Zuchu kutoka Diamond, kwa sababu aliyategemea haya kwamba Diamond na Zuchu kuna siku atagombana na yeye ndipo hapo ambapo atatake advantage kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiyo sehemu ya maisha yake. Na hii kauli bana ya bwana mkubwa Clam Vevo sio mara ya kwanza. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kuelewa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Clam Vevo, kwa sababu mara kadhaa alikuwa akizungumza sio kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Zuchu kabla hajawa na bwana mkubwa Diamond, kwa udhihirisho kwamba Diamond kama vile alipokonya hivi tunda la bwana mkubwa Clam Vevo, na ndio maana Clam Vevo aliweka wazi kusema kwamba ameamua kustay single kwa ajili ya kumsubiri mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kitendo cha Diamond na Zuchu kugombana mpaka kufikia hatua Zuchu kutangaza kufuta utambulisho wa WCB, lakini pia Zuchu kutangaza kwenda kuiburuza mahakamani leo bwana mkubwa Diamond, imeonyesha namna gani ambavyo Zuchu amemind kummind bwana mkubwa Diamond, ambapo imeonekana kwamba kama vile amekuwa akimuunga mkono bwana mkubwa Juma Lokole juu ya yale ambayo alikuwa akiyazungumza kwa upande wa mwanadada Zuchu, kuonyesha namna gani ambavyo amekuwa akimlazimisha Diamond afunge naye ndoa, amekuwa akiforce mapenzi. Kwa hiyo Clam Vevo ameamua kuweka wazi kama nilivyokuambia hapo ukaribu wake na mwanadada Zuchu, kusema kwamba soon as possible anaenda kufunga ndoa na Zuchu, na hata ukifuatilia kupitia kurasa zao za Instagram kupitia kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Clam Vevo ni kwamba Zuchu amemfollow Clam Vevo kwa sasa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Clam Vevo na mwanadada Zuchu soon as possible ni penzi jipya mjini. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya msanii wa Bongo Movie Clam Vevo bana kuamua kuweka wazi hivi sasa ukaribu wake na Zuchu baada ya Zuchu na Diamond kutangaza kwamba wamegombana. Basi sasa baada ya Clam Vevo kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki wamezungumzia hili swala venye ambavyo wamefahamu wao. Wapo ambao wamemuunga mkono Clam Vevo kusema kwamba ni kweli kabisa wewe na Zuchu mnaendana, na kiukweli jitihada zako za kumtaka Zuchu zilikuwa za muda mrefu sana. Sasa kama ni kweli umetimiza hili, basi tunakupa kongole Clam Vevo, lakini pia tunaamini ya kwamba una pesa, tunaamini ya kwamba kwa sasa wewe ni msanii tajiri sana hapa Tanzania. Kwa hiyo una uwezo wa kumwendo Zuchu, una uwezo wa kumgharamia Zuchu kwa chochote kile ambacho amekuwa akikitaka. Ni kauli ambayo amezungumza mshabiki ambaye ameunga mkono hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Clam Vevo. Lakini huyu pia naye amekuwa akiunga mkono vile vile kama ushabiki wa mwanzo kusema kwamba Clam Vevo bana, tumekuwa tukikupambania muda mrefu sana uwe na Zuchu, na sisi tumekuwa tukitamani kwa sababu tunaamini kwamba Bongo Movie sasa inakwenda sehemu salama, kwa sababu kama Zuchu utakuwa naye akiwa anakupromote pia upande wa huko kwenye Bongo Music, itakufanya wewe uendelee kuwa msanii mkubwa sana. Lakini pia tunakupongeza kwa jitihada ambazo umezifanya za kumweka karibu mwanadada Zuchu, kumuondoa kwenye maisha ya Diamond. Lakini wapo mashabiki ambao wamemcrush vikali sana bwana mkubwa Clam Vevo kwa hiki ambacho tumekizungumza, kwa kusema kwamba hata iweje Clam Vevo huwezi kumng'oa Zuchu, kwa sababu Zuchu na Diamond wameamua kuyatengeneza tu hayo ili waweze kutrend kutoka jamii. Lakini kusema kwamba sijui wewe umemvuta Zuchu kwa maana kwamba mnawasiliana na Zuchu, sijui Zuchu amekufollow, ni kitu ambacho cha uongo. Umeamua tu kupita na upepo wa Diamond na Zuchu ili waweze kutrend kutoka jamii. Lakini itoshe tu kusema kwamba hautamweza Zuchu, na Zuchu hana mpango wa kutoka katika mahusiano yake, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akitangaza kutoka jamii, lakini Zuchu amekuwa akikuonya kwa kusema kwamba hajawahi kufikiria kuwa katika mahusiano na wewe. Kwa hiyo umeamua tu kupita na upepo ili uweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo amezungumza ushabiki ambaye amemcrush bwana mkubwa Clam Vevo kwa hiki ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii, kusema kwamba sijui kwa sasa ukaribu wake na Zuchu, soon as possible ataenda kutangaza masuala ya ndoa yeye na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni sehemu ya maisha yake, alishakuwa katika mahusiano naye, kwa maana kwamba Diamond ndiye ambaye alikuja kumpokonya tonge mdomoni bwana mkubwa Clam Vevo, na ndio mara kadhaa alikuwa akimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa kauli ya hii ushabiki ambaye ameizungumza ni kwamba Clam Vevo ni muongo, ameamua kupita na upepo wa Diamond na Zuchu ili aweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa kama vile Ameanza kupotea. Lakini huyu shabiki pia ambaye amemcrush Clam Vevo amesema kwamba huenda naye Clam Vevo ameamua kujiingiza sasa kwenye haya makiki ya kipumbavu, huenda kuna movie ambayo unataka kuitoa ukiachana ile Big Boss season 2 ambayo umetangaza, huenda kuna movie ambayo unataka kuitoa. Kwa hiyo unaamua kupita na upepo wa Diamond na Zuchu ili uweze kutrend. Lakini kusema kwamba sijui Zuchu utakuwa katika mahusiano naye ni kitu ambacho huwezi kabisa, kwa sababu pesa na umaarufu ulionao ni vidogo sana ambavyo haviwezi kumfanya Zuchu akaja kwako, kwa sababu huna pesa ya kukaa na Zuchu, huna umaarufu ya kumfanya Zuchu aweze kupenda. Ni kitu ambacho amekizungumza ushabiki pia kutokana na kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Clam Vevo, kama vile kumcrush hivi, kutengeneza mazingira ya kumtishia bwana mkubwa Diamond ya kwamba sijui ana ukaribu na madada Zuchu, kutokana na kauli ambazo amezungumza bwana mkubwa Diamond na Zuchu kurushiana maneno kwa mitandao ya kijamii. Diamond akisema kwamba anamuoa Zuchu kabla ya mwezi mtukufu Ramadhan, lakini Zuchu akikataa kusema kwamba hana mpango wa kuolewa na Diamond na kusema kwamba wanaume wapo wengi, amemwacha Diamond ili wale ambao wamekuwa akisema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi wamtafutie mwanamke ambaye sio king'ang'anizi bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kwa ile kauli ambayo ameizungumza, huenda Clam Vevo ndio ametake advantage wa kusema kwamba yeye na Zuchu hivi sasa wana ukaribu. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nawe pia una uhuru wa kuachia comment yako hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. Unadhani kwamba kwa hii kauli ambayo ameizungumza Clam Vevo unaungana na wale mashabiki ambao wameunga mkono kusema kwamba ni kweli Clam Vevo na Zuchu huenda wakaingia katika mahusiano, au unaungana na wale mashabiki ambao wapo kwenye side ambayo hawaamini kwamba Clam Vevo ana uwezo wa kutoa mahusiano na mwanadada Zuchu kutokana na umaarufu aliokuwa nao Zuchu na umaarufu wa bwana mkubwa Clam Vevo ni vitu vile tofauti, kwa maana kwamba Clam Vevo hana pesa ya kumweka Zuchu ndani. Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. I hope mmenjua tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kadi kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.